Rais Dr. John Magufuli ametoa siku 4 kwa wizara za fedha na uchukuzi kuhakikisha makontena 56 ya vifaa vya ujenzi wa cherezo katika bandari ya kusini jijini Mwanza yaliyokwama katika bandari ya Dar es Salaam yanafika jijini Mwanza haraka iwezekanavyo. Ametoa maagizo hayo akiwa katika ziara kwenye bandari ya kusini jijini Mwanza, akisema anataka kuona mradi wa ujenzi wa cherezo wenye gharama ya shilingi bilioni 36 unakamilika kwa wakati na kufanikisha kuunganishwa kwa meli mpya inayotarajiwa kuundwa kwa ajili ya usafirishaji ndani ya Ziwa Victoria.
Hizo kontena umesema kontena ngapi?
58, Mheshimiwa.
Zimefika lini bandarini?
Zimetofautiana, lakini ambazo zimekaa muda mrefu sana zimekaa siku 30, lakini ambazo zimekaribia ni za juzi imefika tarehe 2 mwezi wa 7.
Nani anayeshughulikia kutoa hivyo makontena?
Kampuni inaitwa KA Clearing Agent.
Kwa nini hamkutumia Government Clearance Agency?
Kwa mkataba ni obligation ya mteja kutoa mzigo. Kwa mkataba mteja ni contractor huyu SJS.
Kwa hiyo mteja ni nani?
Mheshimiwa Rais.
Mimi nataka vifaa vifike hapa.
Mheshimiwa Rais, kwa uhakika kabisa.
Haya, mpigie katibu mkuu wako mwambie vifaa vinafika lini.
Kwa uhakika kabisa vifaa vitafika wiki hii.
Mimi nataka tarehe ili kusudi nifuatilie visipofika. Wewe katibu mkuu, jambo. Unalifahamu hili swala la kutoa exemption ya vifaa vya ujenzi wa meli hapa Mwanza? Leo tarehe 16, kabla ya tarehe 20 vifaa viwe vimeshafika hapa. Umenielewa katibu mkuu? Mwambie na katibu mkuu mwenzako wa fedha. Mnachelewesha miradi wakati wananchi wanataka meli. Ninyi watu wangu mkoje? Sawa, kwa nini hukuelewa mapema tangu nilivyokuteua? Hizo makontena 56 yanafika haraka. Na wewe nani katibu mkuu? Wasiliana na katibu mkuu mwenzako wa uchukuzi pamoja na kamishna general wa TRA. Muyamalize leo. Nataka next week vifaa hivyo vianze kuja.